Sawa. Yes, of course, mimi ni Twali, karibu kwenye yangu na Haji Sunday Manara El Bugato piga story. Atueleza namna ambavyo ameona mashindano ya Ramadhani Cup akiwa yanaendelea hapa viwanja vya JMK Park. Ameshuhudia, lakini pia amekuwa mtu wa kwanza kutoa zawadi kwa man of the match. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah, kwa mwenyewe.
Nashukuru.
Furahi leo kufanya mahojiano na wewe.
Asante, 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 asante. Naam, Sheikh wangu.
Tumeshuhudia Ramadhani Cup. Umekuwa ni utamaduni wa muda mrefu kukusanya timu mbalimbali kujifurahisha kwenye nyakati hizi za Ramadhani Cup. Kwako ukiona matukio kama haya, kipi kinakufundisha na kipi unakikumbuka zaidi hususan kwenye mashindano kama ya Ramadhani Cup?
Kwanza unajua huu ni utamaduni wa watu wa Dar es Salaam, hasa Kariakoo gerezani. Una miaka mingi toka sisi watoto. Kwa hiyo wanachofanya hawa wenzetu ni kudumisha utamaduni wa watu wa Kariakoo, watu wa Dar es Salaam, Ramadhani jioni baada ya iftari, baada ya watu kushuka tarawih, kukutana mahali kupata burudani za halali kama hizi. Kwa hiyo wanachokifanya hawa ni jambo jema, linastawisha urafiki, linadumisha udugu miongoni mwetu, lakini linaichangamsha Ramadhani. Hizi ndio raha za Ramadhani. Mkishafuturu, mkishakula, mkishaswali isha na tarawehe yake, panapigwa mpaka saa 6 saa ngapi. Inachangamsha mji, inachangamsha sana. Mimi kila mwaka nimekuwa memba, nikipata nafasi na kuja kushuhudia matukio kama haya mazuri sana.
Wakati upo kwenye benchi ulimuona Jabiri Azizi Stima, Haruna Moshi Boban, Ramadhani Chombo Lidondo. Bahati nzuri wengine tulioshuhudia wakiwa wanamalizikia. Kitu gani kilikuwa kipo kwenye akili yako ukiwatizama wanavyocheza nyakati hizi?
Hao wote ni maestro watupu hao. Hao uliowataja wote, Jabiri, Haruna Moshi, Lidondo. Lidondo ule mpira ulikuwa unamtii kwanza, mpaka leo umeona bado ile touch yake. Mwangalie Haruna, brain yake inavyofanya kazi. Kwa hiyo raha kuangalia, watu wanaburudika sana. Hongera sana ndugu yangu Fida kwa kudhamini mashindano haya, mnatupa burudani. Mimi hata nikiwa sijaja hapa, basi ikifika muda kama hii nakuwa niko kwenye TV naangalia live kupitia Azam na enjoy, really enjoyed, kwa sababu sisi burudani yetu ni football. Football tunaishi. Kwa hiyo ukiona burudani kama hizi, wallahi unasikia raha sana. Nafurahi sana kuona kazi kubwa wanaofanya watu wetu hawa. Wangeweza pesa hizi kuzipeleka katika maeneo mengine, lakini wakachagua moja ya sababu ni kuwapa burudani watu wa Dar es Salaam na wa Tanzania, sababu hii inaonekana East Africa nzima watu wengi wanaburudika. Rafiki zangu wananitania, jana walikuwa wananitania kulikuwa na mechi hapa kali, anambia bana leo nani na nani, nikawaambia sasa hivi kuna Wasafi na Kilimanjaro na mimi ndo mgeni rasmi. Wakaambia tutakuangalia bana, maana sasa hivi watu wananiangalia kutokea Uingereza, kutokea Marekani, huoni kwamba dunia wameipeleka vizuri. Shukran sana kwa brothers hao.
Ni shabiki wa timu gani katika mashindano ya Ramadhani Cup?
Mimi ni balozi wa Kilimanjaro Star Cargo. Kwa hiyo obviously nitakuwa Wasafi rafiki zangu kwa maana ya uhusiano wa kirafiki. Lakini sasa huku wananipa pesa, mimi ni balozi, kwa hiyo nitakuwa upande wa timu yangu noitangaza. Yes, mimi natangaza bidhaa na product ya Kilimanjaro Star Cargo. Kwa hiyo kwangu mimi ni, na tutashinda. Mwaka jana tulishinda kupitia Silent Ocean, na inshallah biidhnillah mwaka huu tutachukua kombe. Tuna timu nzuri sana.
Neno lako moja kwa la hekima kwa watu ambao wanaamini kama Ramadhani Cup haikustahili kuchezwa.
Hii ndo dunia yetu shekhe, dunia yetu hii. Hatuwezi kufanana. Mimi sasa hivi nimetoka mahali nilikuwa na wenzangu nikamwomba kijana mdogo tu wa miaka 15 16, naomba tuchukue video. Tumemkuta mahali Kariakoo, akakataa. Namuuliza kwa nini? Akasema haram. Nikamwambia uharamu wake ni haram. Kachukua tafsiri nyingine kaya masanamu kayabishia kwenye picha, kenda. Nikamuuliza wewe na imamu mkuu wa msikiti wa Maka Sudais nani? Na sasa hivi nikamwambia sasa hivi ukiwasha TV Sudais iko live ndani ya msikiti wa Haram, wewe unakataa hivi vitu, nani kakwambia? Kwa wakati mwingine tuwaache watu watoe mawazo yao. Dini wakati mwingine ikhtilafu za mitazamo zinaruhusiwa, ikhtilafu baina ulama ni ruhusa katika dini. Kwa hiyo kama mtu anaona hili ni jambo la haram, si wengine tunaliona la halali, wengine tunaliona mubaha, wengine tunaliona makruh, tumwachie Mwenyezi Mungu atakayetuhukumu. Tumwachie Mwenyezi Mungu. Unajua dini yetu pana kidogo. Kwa hiyo acha watu watabahar, acha watu watasarraf, watoe maoni yao, wajifikirishe katika ilmu, basi tutajua mbele ya safari. Lakini sisi tunaamini kwa hiki kinachofanyika pia kina amali kubwa.
Badala ya vijana hawa wadogo kushiriki mambo ya kuvuta mabange, mambo ya kukaa vijiweni, mambo ya ulevi, unawakusanya kundi kubwa la vijana katika jambo kama hili. Kuna kheri lazima ndani yake, kuna kheri lazima ndani yake, watalipwa hawa lazima, lazima.
Kuna swali? Kuna mwenye swali?
Kwa namna ambavyo umetizama michuano hii kwa udogo tu katika mchezo wa leo wa kwanza, unadhani kuna baadhi ya wachezaji ambao umeuona wana uwezo mkubwa ambao wana uwezo kwenda kutumikia vilabu vyetu vikubwa vya hapa Tanzania?
Hivi Lidondo na hawa baadhi ya wachezaji wanaocheza hizi ligi kuu wanamweza Haruna yule akifata fitness wanamweza, Jabiri wanamweza, Kabwili hawezi kucheza timu ya ligi kule, si yule pale anadaka. Ni maamuzi tu, watu wengine wanaamua kutafuta riziki katika sehemu nyingine.
Tumemshuhudia performance ya mchezaji bora wa mchezo hii leo. Saves nyingi amefanya akiwa golini, lakini bahati haikuangukia kwake, timu yake imepoteza. Kwa namna unavyomtazama ni golikipa, unamfananisha mwenye kariba ya golikipa wa namna gani katika ardhi ya Tanzania, hususan kwenye vilabu vyetu viwili?
Unataka nimtaje Diara? Umenikusudia sio? Haya Diara, asante.
Inshallah kaka.
Asante sana.
Kaka wamethubutu kufanya hili jambo, pengine neno lako la pongezi kwao kwa kuamua kuingia na kufanya jambo hili ambalo wanarejesha kwa jamii.
Babeli amefanya jambo zuri sana, ndio maana kila wakati narudi kwa kakaangu hapa Fida, walichokifanya tunaomba na makampuni mengine yajitokeze. Nimeona kuna zawadi mpaka za man of the game. Mmefanya kazi nzuri sana. Msichoke wala wakati mwingine msifadhaishwe na maneno ya wakatisha tamaa. Nchi hii ina mafundi sana hawa hapa. Hawa wanaweza wakakufadhaisha wakakutisha, unapata dhambi, wajitia ushehe ambao wewe fanya kwa nia ya Mwenyezi Mungu, unafanya kwa ajili ya watu wafurahi, watu waburudike. Innamal a'malu binniyat, hadithi sahihi, hata wao wanaijua wote. Kwa hiyo wasikutie msukosuko, simamia ili jambo la kuna kheri hapa naiona, unaitekeleza. Ndani ya Ramadhani tumeamrishwa tufanye kheri, basi wewe kuna kheri. Mtu asiyokuwa na macho ya fahamu, kuna macho ya fahamu na macho haya, asiyekuwa na macho ya fahamu hawezi kuona, lakini sisi wenye macho ya fahamu tunaona kuna kheri unaitengeneza na unawasaidia vijana. Usichoke wala usikate tamaa, tena tutakusupport.
Wito
Wakianza kukatisha tamaa, mimi nipo, mimi ndo napenda watu kama hao.
Unapenda vurugu?
tumalizie na wito wako.
Sio vurugu, napenda wakatisha watu tamaa. Kwa hiyo
Tumalizie na wito wako pia kwa wadau mbalimbali kujitokeza. Wewe ni mkubwa katika nchi yetu.
hapana, mimi sio mkubwa shekhe, usinipe makamu hayo,
Ni mkubwa kwenye mpira wetu.
bado sijafika. Wakubwa wapo shekhe, mimi mdogo sijafika bado.
Miongoni mwao
Mimi ni binadamu kama wewe ndugu yangu, umevaa kanzu yako nzuri hii, wapi perfect kanzu lendi au wapi?
Kanzulendi.
Vifungo vyetu hivi sawa.
Haya, wito wako sasa kuwaita wadau wajitokeze kuja.
Nawaomba sana wadau wa mpira na nimependa hapa family zinakuja watu na wake zao na watoto zao, hakuna vurugu, kuna amani. Waje kwa wingi tujaze. Muona furaha hiyo wanaofanya washabiki wa Kilimanjaro Star Cargo. Kila timu sasa itengeneze hamasa. Hamasa ndo mpira wenyewe, sio? Kwa hiyo mimi nawaomba Watanzania, nawaomba wakazi wa Dar es Salaam, hasa wa mitaa hii Upanga, Gerezani, Ilala, Magomeni, Kariakoo. Sisi tunaokaa mbali, nimemuomba ndio maana Fida ruhusa. Mimi nakaa Mbezi kilomita 20 karibu kufika nyumbani kwangu saizi. Lakini wajitokeze watu wanaokaa jirani, waje wa support, na nitakuja tena mkinialika nitakuja, na kila weekend Jumamosi na Jumapili mimi mgeni wenu. Sitakuja tu Jumamosi hii kwa sababu ninatui pale Chang'ombe. Kwa hiyo sitaweza kuja Fida, au sio?
Haji, kwa nini unakataa ukubwa kwenye mpira?
Mimi sijawahi kuwa mkubwa wala sijawahi kujiita mimi mkubwa kama inawezekana labda itakuja kwa sababu mimi bado nipo family football, mimi football familia yangu na nimeishi humo, lakini shekhe, usitake kujitukuza, wacha watu wakutukuze.
Lakini icon ya football. Sisi tuna tukukuza.
Ndio nasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na mitume yote. Mungu kwa rehema zake aliwakutanisha mitume yote, mursal la anbiya wote, kina Nabii Musa, Harun, Yusuf, nani, kila mmoja akawa anajisifu kwa sifa zake. Mungu kanipa hiki, Nabii Isa asema nipewa hiki. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa zake akawashinda wote, lakini zile sifa zilipitia kwa nani? Sayyidina Jibril.
Kwa hiyo wewe ukiniambia mimi mkubwa nitashukuru alhamdulillah, lakini nakwambia mimi sio mkubwa. Mimi mtu swaghiri kabisa, dhalili kabisa, lakini labda mdomo wangu unanifanya niko sina ukubwa. Sina.
Shukrani sana.